Nikiwa natokea zangu Dar es Salaam naelekea Dodoma au natokea Dodoma na kuja Dar es Salaam Dizim, huwa napenda kutumia Shabiby kwa sababu Shabiby ni gari ambazo zinanivutia, lakini pia mbali na kunivutia ziko aina nyingi of course. Hii hapa ni Shabiby VIP. Unajua kwa nini nakwambia Shabiby VIP? Let's go now. Twenzetu mwanangu Canvas. Tunasema Shabiby VIP kwa sababu ya muonekano wa ndani, cha kwanza wa hii gari. Mbali tu na muonekano ni ubora, usafi wa gari. Ukitazama gari zote ambazo za Shabiby tofauti na VIP utaweza kuona utofauti. Angalia hizi siti zilivyo, huku ni double, huku single, lakini ni siti fulani ambazo kama umepanda ndege, na kikubwa zaidi ni pale ambapo kila siti na laptop, so ni wewe kuweza kubonyeza kitu ambacho unataka kutazama. Mbali na hivyo vitu vyote, Shabiby na choo cha ndani, you see kila kitu ambacho nakwambia. So kuna toilet hapo, unaweza ukafanya zile kuchimba dawa ndani bila kucheleweshana kwamba inakuwaje na nini bado na tumbo nini. Of course kuna toilet pia. This is how we do, na hii ndo Shabiby VIP na gharama zao ni nafuu sana, mbali na kuwa VIP. Unajua ni kwa nini napenda kutumia Shabiby kwenye safari zangu, tukiachana na hizo sifa nyingine zote, naikubali Shabiby kwa sababu Shabiby ina kituo kimoja kikubwa kizuri zaidi cha kuweza kuchimbia dawa na kuweza kupata masuala mazima ya chakula. Hapa naizungumzia Kitungwa Restaurant. Shabiby wakizunguka wakiwa wanatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kituo ni kimoja tu, Kitungwa Restaurant na hapa ni mahali pekee ambapo unapata chakula safi kabisa. Wako watu wanasema bana, ukiwa unasafiri kuna aina ya vyakula utakiwi kula. Mimi nikitua hapa Kitungwa Restaurant na kula chakula chochote ambacho natamani kula na safari yangu inakuwa safi. Mbali tunaisha Shabiby kuwa na choo, choo chake ni mara chache sana kuona kinatumika na watu eti kwa sababu ya chakula, tumbo kuuma. Never, hiyo kitu haiwezi kutokea. So tumia Shabiby uweze kudrop hapa Kitungwa Restaurant kwa ajili ya chakula safi, bora na salama kwa afya yako pamoja na safari yako uweze kusafiri salama. Mimi naitwa Musa_the baddest presenter. Behind the camera niko na mwanangu anaitwa Mosha. Asante sana kwa time yako. Let's go man.